Memorial mjini Nakuru bado itasalia kufungwa licha ya agizo lililotolewa na mahakama ya mazingira na kuagiza maafisa wa polisi kuhakikisha kuwa usimamizi unamiliki kituo hicho kuhakikisha usalama. Siku ya Ijumaa asubuhi madaktari waliporipoti kwenye kituo hicho kwa matarajio ya kuanza kazi, ila walishambuliwa na kundi la vijana. Hospitali hiyo iliyo kwenye kipande cha ardhi chenye ekari 25 kimekuwa na mzozo wa umiliki kati ya serikali ya kaunti ya Nakuru na usimamizi binafsi.
So tumekuwa na issues kotini, na as per yesterday the court gave an order that the hospital to be opened by the county commander na to start running. That's why we came this morning at 7:30 waiting for the hospital to be opened by the county commander.
I'm one of the lawyers for War Memorial Hospital. My name is Henry Aminga. Last week we got a court order saying that the cancellation of the title lease, the lease for the hospital, was illegally done. So it was reinstated. Then yesterday we got a further court order when we were having contempt proceedings against the governor. The court said they cannot hear the contempt proceedings until the hospital is opened as per previous court orders. As you can see, some goons have been hired. So it means they were aware.
And as you can see, we are all in uniform and we were ready to start from wherever we left, that is 6 months ago. It has not been easy because most of my staff, they had now to find other ways of survival. Kuna some even wenye walikuwa wanafanya hata kazi za mjengo, kuna wenye wamekuwa wakifanya tu vibarua vibarua just to make ends meet because they didn't have a way. We were not on any salary for the last 6 months, and so it has not been easy.
Hapa nimuishie, ishieni.
Na